Hapa sasa wanasogea kwenye jeneza au maafisa jenerali ni maafisa jenerali wenye cheo cha brigedia jenerali. Idadi yao watakuwa ni 8. Wanasogea sasa kwenye jeneza. Watakuwa wanne upande wa kushoto. Viongozi wote kama unavyoona, waombolezaji wote wanasimama, wanashusha jeneza lililo na mwili wa mpendwa wetu jenerali mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali Musuguli. Wanaliteremsha sasa jeneza kwenye kaburi ambalo limeandaliwa hapa nyumbani kwake Butiama, Musoma hapa mkoani Mara. Sasa jeneza kama tunavyoona ndio hilo linashuka taratibu. Jeneza linashuka taratibu, na wanaoshusha jeneza hilo ni majenerali wenye cheo cha brigedia jenerali, majenerali idadi 8. Wanashusha taratibu jeneza ambalo limebeba mwili wa mpendwa wetu kushuka katika nyumba yake ya milele. Kama tulivyosema kwamba alipigana vita vilivyo vizuri, mwendo wake ameumaliza, mwili umeachana na roho, na leo hii anapumzishwa kwenye kaburi ambalo ni nyumba yake ya milele. Tunasema ameilinda imani kama ulivyosema, Timotheo 2 sura ya 4 mstari wa 17 inasema hivyo. Sasa mwili unashuka taratibu, na majenerali hao ndo wanaoshusha huo mwili, wanaonekana wameshikilia zile kamba maalum ambazo zimeshikilia jeneza. Kama unavyoona mwili unashuka taratibu, na wao wameinama, wanaangalia kamanda wao, wanaangalia mpiganaji wao, kiongozi wao anavyoshuka na kupumzishwa. Wanapiga saluti kwa mara nyingine kwa kuashiria kwamba kwao sasa kazi waliokuwa nayo ya kumsindikiza wameikamilisha. Kazi waliotumwa na mkuu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda kuhakikisha wanamhifadhi, wanamsindikiza mkuu wa majeshi mstaafu kwa heshima zote, wamekamilisha jukumu hilo. Na kama unavyoona makamanda wapo kwa huzuni mkubwa, wakiongozwa na naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto Biteko. Sasa wanaketi ili kupisha sasa wa kikundi maalum ambacho nilisema hapo awali kwamba kina idadi ya askari 16 waweze kuendelea na taratibu za maziko.
Naam, ni utaratibu unaoendelea.